Bukratan wa asila. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu Allahu khayra jaza khayra ma jaza nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ni siku ya Eid, Eidul Adha, ni Eid ya kuchinja. Leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ya kumchinja mwanawe Ismail. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an tukio kubwa alilolifanya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam juu ya mwanawe Ismail. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteua Nabii Ibrahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul: Rabbi habli min as-salihin falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo ambayo ni siku ya Eid, Allah alimtaka Nabii Ibrahima amchinje mwanawe Ismail, na ndiyo maana siku hii ya leo ikawa ni sunna kuchinja baada ya sala ya Eid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Muhammad, sisi tumekupa hodhi Kauthar. Kauthar ni hodhi ambalo alilopewa mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah tabaraka wa Ta'ala akamwambia fasalli li rabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako kisha uchinje. Hii ulama wanasema kwamba ni sala ya Eid al-Adha. Baada ya kusali kinachofuata ni kuchinja. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Eid, ni siku ambayo sunna kuchinja, lakini leo ni siku ambayo imetakiwa kukithirisha adhiya mbalimbali, kukithirisha istighfar, kusameheana kati ya mtu na mtu kwa yale ambayo waliokoseana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiunganisha ibada hii na akaihusisha ibada hii na mambo matukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka kuyafanya ndani ya masiku haya. Tumemaliza siku ya Arafa jana. Kuna wenzetu waliopata bahati wakasimama katika maukifu ya Arafa na wengine wakapata bahati ya kufunga sunna ya Arafa, na leo lillahi alhamd tunatekeleza ibada ya salati Eid al-Adha. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atujaalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, tumalize na hutuba yetu, hutuba ambayo inayoonesha ubora wa kuchinja. Tumesema Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye ndiye mtu ambaye aliyetuwekea asili na sunna ya kuchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kupitia hikaya iliyomo ndani ya Qur'an, Allah Nabii Ibrahim anamwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeota usingizini ninakuchinja. Fandhur madha tara, hebu tafakari, unaonaje ndoto hii? Nabii Ibrahima anamshauri mwanawe, ijapokuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado anampa nafasi mwanawe, na hii ndiyo Uislamu unavyotaka. Yawezekana ukawa na mwanao, lakini bado unatakiwa umshauri katika baadhi ya mambo yanayohusiana na maisha yenu. Si kwa sababu wewe ni baba, yeye ni mtoto, basi hana nafasi ya kushauriwa. Hapana. Nabii Ibrahima anamwambia mwanawe, fandhur madha tara, hebu tafakari, unaonaje? Nabii Ismail akamwambia mwanawe, ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba, fanya ulichoamrishwa. Na hapa tunajifunza namna ya watoto kuwaheshimu wazazi wao. Nabii Ismail hakumkatalia baba yake, hakutumia lugha kali, hakusema kwamba mzee, vipi umechanganyikiwa, unataka unichinje, mtoto mwenyewe mmoja tu ndio mimi tu, vipi mzee? Hapana, hakumwambia akachanganyikiwa. Lugha za vijana wa sasa, mzazi wake kumwambia jambo anamuona kama vile ni mtu kapoteza wakati, ni mtu ambaye kachelewa, yeye ndo mtu wa maendeleo. Alimwambia ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba yangu, fanya ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utakuja kunikuta mimi Allah akitaka ni katika wenye uvumilivu na subira. Nabii Ibrahima baada ya kuelezwa maelezo haya na mwanawe Ismail, akamchukua akaenda naye katika ardhi ya Makka, sehemu ambayo inayoitwa Mina, na ndipo pahala ambapo mahujaji wanachinja wanyama hapo. Asili ya kuchinja pale ni asili hii ya Nabii Ibrahima na mwanawe Ismail. Alikwenda naye katika eneo la Mina akamlaza kifudifudi kwa ajili ya kumchinja. Qur'ani inasema falamma aslama watallahu liljabin, waliposalenda na kuitekeleza amri ya Allah Ibrahim na mwanawe Ismail, na akawa Ibrahim ameshamlaza kifudifudi kwa ajili ya kumchinja. Wanadainahu, tukamwita, ay ya Ibrahim, tukamwita ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, hakika umeithibitisha ndoto yako. Inna kadhalika najzi almuhsinin, sisi kama hivi ndivyo tunavyowalipa wale waja wema. Wafadainahu bidhibhin adhim. Baada ya Nabii Ibrahima kumtaka kumchinja mwanawe Ismail, Allah alichokifanya akaleta mnyama ambaye ni kondoo kutoka mbinguni. Kondoo huyu akachinjwa badala ya Nabiyullah Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja sasa, kwa sababu ametakiwa afate mila ya Nabii Ibrahim, Allah anamwambia fattabi millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim waman dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin fattabi' millata Ibrahima hanifa. Mtume anaambiwa afate mila ya Nabii Ibrahima, mila iliyoachana na mila zote za kishirki na kuifata mila ya haki. Kwa hiyo sunna hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameirithi na ameipokea kutoka kwa Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutaka sisi ummati wake tuchinje siku hii ya leo. Tuna siku tatu za kuchinja leo, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13, ambazo zinaitwa kifiqhi ayamu tashriq. Siku zote hizi mtu anatakiwa sunna kuchinja, lakini chinjo lenyewe asiwe mnyama ambaye mwenye maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana shida na mnyama mwenye maradhi, wala mnyama mwenye ulemavu, wala mnyama aliyekonda. Mnyama anayetakiwa kuchinjwa awe mnyama aliyekuwa bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaingia peponi mpaka mutoe vile mnavyovipenda. Je, wewe ukichinja mnyama ambaye hana sifa, Mnyama kama huyo ukipewa wewe utaridhika? Kama unatoa kwa ajili ya Allah, basi toa kwa ajili ya Allah kilichokuwa kizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu haimfikii wala hana shida na nyama ya wanyama mnaowachinja, nyama mnakula wenyewe, wala hana shida ya ile damu mnayomwaga baada ya kuchinja wanyama, wala haina shida kwa Mwenyezi Mungu, hana shida nayo. Walakin yanaluhu taqwa minkum, Allah anachokitaka ni ucha Mungu. Anataka aone, je, mmetii amri yake? Na kama mmetii amri yake, mnatakiwa mtafute mnyama aliye bora, mnyama aliyekamilika, si ndama kwa maana kwamba ndio kwanza na miezi miwili mitatu, atolewe mnyama ala alaqali kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Hii ndiyo sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma nakis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala dhalika ya sarikh al mustasrikhin ya ghiyath al mustaghithin ya mufarrij kurab al makrubin. Qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma alif bayna qulubina wajma' kalimatana wa wahhid saffana wansurna ala man adana. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina wahdina wa yassir al-huda ilaina. Allahumma wa man takabbaru wa tajabbaru alaina naj'aluka Allahumma fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. ومن كل ما نشكوه يا رب عافنا كأيوب إذ عافيته بعد بلواه، وأسبل علينا ظل سترك واكفنا من السوء والمكروه ما نحن نخشاه برحمتك يا أرحم الراحمين. كل عام وأنتم بخير، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.